Moscow iko tayari kufanya kazi na Washington katika kutengeneza amana za madini adimu zikiwemo katika jamhuri za watu wa Donetsk na Luhansk na mikoa ya Kherson na Zaporizhia, na hii ni kauli ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Mkataba wa madini adimu ambao utawala wa rais wa Marekani Donald Trump unasukuma kwa Ukraine haujali, ni mkataba ambao hata sisi tunaweza tukaingia nao wakaweza kufanya kazi na sisi katika maeneo yetu mapya ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson, anasema rais huyo wa Urusi Vladimir Putin, akiongeza kwamba mkataba huo hautajali upande wa Moscow. Putin alieleza katika mahojiano na mwandishi wa habari wa runinga One Pavel Zarubin siku ya Jumatatu. Thamani halisi ya amana za madini adimu za Ukraine bado inaonekana, kiongozi huyo wa Urusi alibainisha. Moscow itakuwa inazingatia maendeleo yake ya madini adimu duniani ikizingatiwa umuhimu wao katika sekta nyingi za uchumi, alisema Bwana Putin. Tutakuwa tayari kutoa hii kwa washirika wetu wa Marekani. Ikiwa wataonyesha nia ya kufanya kazi pamoja na sisi, tutaingia nao mikataba kwa ajili ya uwekezaji wa madini yetu katika maeneo yetu mapya ya Donbas, alisema, akisisitiza kwamba anamaanisha makampuni ya kibinafsi pamoja na ya serikali ya Marekani. Ulaya hata hivyo ipo katika mazungumzo ya amani ya Ukraine kama mmoja wa viongozi wa kimataifa. Zimeamua kuingia katika ushirika katika masuala mbalimbali yakiwemo ya uchumi. Katika mkutano uliofanyika huko Riyadh ambapo uliwakutanisha mawaziri wa mambo ya kigeni Marco Rubio kutoka nchini Marekani pamoja na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov, na moja kati ya maeneo muhimu waliokubaliana ni juu ya maeneo ya kibiashara pamoja na uwekezaji, ambapo walikubaliana kwamba wanapaswa kushirikiana katika maeneo muhimu ya kuwekeza, ambapo Wamarekani hasa wafanyabiashara na makampuni mbalimbali ya serikali na ya umma, ya serikali na ya kibinafsi yatakuwa na nafasi ya kuwekeza nchini Urusi. Kadhalika na Urusi itakuwa na uwezo wa kwenda kuwekeza nchini Marekani kupitia watu binafsi pamoja na makampuni mbalimbali. Kama mmoja wa viongozi wa kimataifa katika suala la utajiri wake wa madini adimu, Urusi iko tayari kufanya kazi na wawekezaji wa kimataifa katika kukuza amana zake, alisema rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba huu utakuwa ni ushirika mkubwa wa kurejesha uhusiano kati ya Marekani pamoja na Urusi ambao ulivunjika hasa katika kipindi cha hivi karibuni cha vita baina ya Urusi na Ukraine. Uwekezaji huu ni pamoja na maeneo mapya. Putin aliongeza akisema maeneo yetu mapya ya kihistoria ambayo yalirudishwa kwa shirikisho la Urusi pia yana hifadhi kubwa, na hivyo tutazungumza na Marekani. Ikiwa wako tayari, tutakuwa tayari kwa ajili ya uwekezaji. Jamhuri za watu wa Donetsk na Luhansk na Kherson na Zaporizhia zilijiunga na shirikisho la Urusi kufuatia kura za maoni mnamo mwaka 2022. Ingawa Forbes inakadiria jumla ya thamani ya amana za madini za Ukraine kuwa karibu dola trilioni 15 mnamo mwaka 2023, karibu nusu ya utajiri wote wa madini iko katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na watu wa Luhansk ambayo kwa sasa ipo chini ya shirikisho la Urusi. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Ni kwamba Rais Putin ameamua kuweka wazi kwamba atakuwa tayari kushirikiana na mwenzake wa Marekani Rais Donald Trump na kuhakikisha makampuni kutoka nchini Marekani yanaelekea nchini Urusi kwa ajili ya uwekezaji, na Warusi pia watakuwa na nafasi ya kwenda kuwekeza nchini Marekani. Hii itakuwa ni diplomasia ya hali ya juu ambayo katika miaka hivi karibuni haikutokea baina ya mamlaka za Marekani pamoja na Urusi. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Naitwa Adam Hussein.